Faida nyingine tunaipata katika hadithi ni mjumbe Allah kujulisha sababu za kuongeza nguvu ya somu za sunna ndani ya mwezi wa Shaaban. Sababu ya kwanza amesema dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huu ni mwezi ambao watu wanausahau baada ya kuwa wameshaona utukufu wa mwezi wa Rajab, na mbeleni kuna mwezi ambao wanaupenda sana, mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndani mwake mwezi huu umewekwa katikati ya mwezi uliokuwa mtukufu na mwezi ambao ni mwezi wa ibada kubwa ya somo ya Ramadhani. Kwa watu wanapumbaika nao na kupumbaa na kughafilika na kujisahau si katika sifa ya waumini. Ibadallah, waja wa Allah, mwezi huu mjumbe Allah katika sababu alizotaja, sababu ya pili ametaja fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, kwamba mwezi huu turfa'u al-amal ila rabbil alamin, matendo yananyanyuliwa kwenda kwa Mola wa ulimwengu. Na hapa ni matendo ya mwaka mzima, kama ambavyo matendo ya wiki yananyanyuliwa katika zile siku za saum, pia Jumatatu na Alhamisi, pia matendo yananyanyuliwa kwa mwaka mzima katika mwezi wa Shaaban. Na mjumbe Allah anasema nataka mimi, napenda mimi matendo yangu yamfikie Allah subhanahu wa ta'ala na hali ya kwamba mimi nimefunga. Na huu ni ukamilifu mkubwa sana wa maana ya ibada. Ibada hazina mapumziko kama baadhi ya watu tunavyodhania kwamba kuna kipindi mtu anapumzika kufanya ibada, kisha kuna kipindi anachangamka kufanya ibada. La, sisi tumewekewa ibada mbalimbali za aina mbalimbali kwa viwango mbalimbali, kila mtu aziendee kwa mujibu alioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna mapumziko ya ibada. Mjumbe Allah, ibada hizi zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anaongeza ibada nyingine ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala atakapozipokea amali za mja wake, mja wake awe katika ile ile njia ambayo amali zile zimekwenda. Alikuwa katika swala, katika saumu, katika dhikri, katika zaka, katika kila khair, na zinapelekwa amali hizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye bado yuko katika njia ile ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamsha nayo. Kwa mtume Allah, sababu ya pili aliyohitaji ya kufunga ni kudhihirishwa amali mbele Allah subhanahu wa ta'ala, naye anapenda afunge wakati amali zake zinadhihirishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa ibada na ni mwezi ambao ni wa maandalizi ya kuingilia mwezi wa Ramadhani kiibada. Yaani mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa maandalizi ya kiibada kwa ajili ya kuingilia mwezi wa Ramadhani wa Shaaban. Huo ni mwezi wa ibada, mwezi ambao unatakiwa watu wajiandae kwa ajili ya kusoma na khairi zingine. Haina maana kwamba ukifunga daima, mtu akifunga kalbi yake inaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kusomaji wa Qur'an utapatikana, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kutapatikana, sadaka zitapatikana na amali nyingine. Linalotakiwa ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tunaelekea katika hizi ibada, tuzielekee hizi ibada kiilmu. Pasina ilmu hatuwezi kudumu katika ibada. Ibada zozote zile ambazo zinakuja kijazba jazba tu hazidumu, kwa sababu misingi ya ibada uliyoiendea hauijui. Lakini ibada kama tutaziendea kiilmu na kujua na kuchukua mafunzo yake sahihi kutoka kwa mjumbe Allah sallallahu alaihi wasallam, ibada moja itazalisha ibada ya pili, kwa sababu unaziendea ilhali unajua faida yake, utaratibu wake na kwa nini unaifanya ibada hiyo. Na hii ndio hali ambayo tunatakiwa sisi ambao tumejinasibisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumejinasibisha na wale ambao walitekeleza hizi sunna, nao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo Usama akimuuliza mjumbe Allah kwamba si ya kuona ukifunga mwezi kama unavyofunga mwezi wa Shaaban.
Bimaana ya kwamba walikuwa wanachukua ihtimam. Hakuridhika tu kusema kwamba mjumbe wa Allah amefunga Shaaban na mimi nafunga Shaaban, lakini akataka kujua faida ya saumu hii. Kwa nini mjumbe wa Allah ameishika sana na anaifunga sana kuliko miezi mingine? Kwa hiyo sahaba huyu, na ujue Usama ni kijana mdogo, kijana mdogo, hakuwa mzee, lakini ilikuwa ni hitimamu kubwa aliyokuwa nayo ya kutaka kujua nini maana ya ibada hii, na mjumbe Allah akamfungulia nini maana ya ibada hiyo, na faida tumeipata mimi na wewe, kwamba kwa nini mjumbe Allah alifunga sana ndani ya mwezi wa Shaabani saumu za sunna kuliko miezi mingine. Kwa hiyo tuombe Allah subhanahu wa ta'ala na atujalie kufunga mwezi wa Shaabani na atupe siha ya kuweza kufunga miezi yote kwa upole wake na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.